Anaamini ng'ombe ni mali yake. Unanisikia shehe? Kumbe anaamini ng'ombe ni mali. Kwa hiyo wewe unafuga ng'ombe, kumbe anajiaminisha huyu ng'ombe mali yangu, ananyonya damu pale. Unamswaga ng'ombe, unampeleka mnadani, kumbe yuko pale anaamini ng'ombe wa kwake. Unamuuza, kumbe yuko pale pale. Akichinjwa ng'ombe, akianikwa ngozi kwenye jua, damu ikiisha, kumbe anafia pale. Vyama vya ushirika kule nilikokuwa jana kinaitwa Runali, hapa cha kwenu kinaitwa Mamku. Ni kupe. Ni nini? Kwa ajili ya kuwanyonya nyie. Na nitawapa mfano. Hivi nyie watu wa Mtwara na Kusini huku, kwa nini mnanyanyaswa sana? Kwa sababu pia elimu ya huku iliharibiwa tangu mwanzo na watu hawajapewa elimu. Lakini nyie cooperative union za hapa zimeanza sawa sawa na cooperative union zilizokuwa Kagera, waliokuwa wanauza kahawa, cooperative union zilizokuwa Kilimanjaro na kaskazini mwa Tanzania. Leo Wachaga wamesoma sana kutokana na mazao yaliyokuwa yanatokana na kilimo chao, kahawa, kama mlivyo na korosho, kama mlivyo na ufuta. Lakini wao vyama vyao vya ushirika vilikuwa vikipata fedha vinasomesha wataalamu wao, watoto wao wanawasomesha mpaka Ulaya. Ndio maana wamejaa serikalini, ukienda madaktari ni wao na Wahaya hivyo hivyo, wasomi wengi. Nyie cooperative union zenu zinajenga guest house. Nasema uongo? Na hizo gesi zenyewe shehe ananiambia zimejaa chawa na kunguni. Sasa nyie mtaendeleaje? Nilikuwa naangalia zaja, I mean Waingereza waliopewa kuongoza koloni la Tanganyika wakawa wanahitaji mafuta yanayotokana na karanga, lakini wakawa wanahitaji karanga, wakaamua kuja kulima karanga Tanganyika kwenye koloni lao. Wakaja miongoni mwa maeneo walipoweka kilimo chao cha karanga ni hapo wanaita Nachingwea Farm 17. Wangapi mnajua Farm 17 pale? Wakaenda wakajenga na reli ikafika kule kwa ajili ya kuchukua mzigo wa karanga wapeleke kule. Sasa wakaja wakanalazimisha watu, kwa sababu wakati ule kulikuwa ni kulazimishwa, forced labor. Forced labor kwa Kiswahili tunasemaje, katibu mkuu? Kiswahili sanifu nitasemaje? Kulazimishwa kufanya kazi kwa nguvu kwa mzungu. Cha pili, kulikuwa na kodi, taxation. Kodi ya kichwa ilikuwa inaitwa head tax. Kukawa na kodi ya nyumba inaitwa hut tax. Hati ni vile vinyumba vya msonge vinajengwa hivi na majani. Kwa hiyo ukiwa na kanyumba kamoja, Waafrika ulikuwa unajenga kanyumba, wewe unajenga kwa kwako, huwezi kulala na mtoto wako wa kike nyumba moja, unamjengea na yeye, mama yako kama unaishi naye unajenga. Kwa hiyo vyote vinapigwa kodi na mzungu. Wakawa wanachukua ardhi ya watu ili walime karanga, ilikuwa inaitwa land alienation. Lakini cha mwisho ilikuwa ni low wages, wale wanaofanya kazi wanalipwa kidogo kidogo. Sasa watu wanachingwea wa Makonde wenzenu wanalazimishwa pengine na wilaya ya Masasi hii wakalime kwa mzungu, wakafyeke mapori hektea milioni 12. Watu wa Nachingwea wakafanya kitu inaitwa passive resistance. Mzungu ana nguvu, ana jeshi, ana polisi kama alilonalo Samia Suluhu Hassan leo. Jeshi la mzungu wakati huo ilikuwa serikali kama hii hii ya kinyonyaji. Kwa tunafanya passive resistance. Wazungu wakaleta mbegu ya karanga kutoka Ulaya ikapandwe. Watu wanachingwea wakakoka moto. Si umepewa we gunia moja la kwenda kupanda, unaenda kulala nalo nyumbani kwako, asubuhi amkia shambani. Magunia yote yale wakakoka moto, wakachemsha karanga. Tunaelewana? Zikaiva sawa sawa. Alafu asubuhi mzungu amekusimamia, unapanda karanga imechemshwa. Mzungu akasubiri mvua msimu wa kwanza, msimu wa pili, karanga hazikuota, zilikuwa zimechemshwa.
Kwa mzungu wakaenda bungeni wakajadili kwamba biashara hiyo ni kichaa, wakaamua kuondoka Nachingwea, na Nachingwea pale waling'oa mpaka leo. Kwa hiyo watu wa kusini leo mnaponyonywa kama wazungu walivyowanyonyeni, mna sababu za kukataa unyonyaji, na nitaeleza kwa sababu. Kwa mfano, zao la korosho ni zao linaloongoza kwa kuingiza fedha nyingi katika nchi. Uongo kweli? Mwaka 1970 watu wa Vietnam, nchi ya Vietnam ambayo inaongoza kwa kuuza korosho nyingi, baadaye Ivory Coast na ya tatu Tanzania, walikuja kujifunza kilimo cha korosho Tanzania hapa mwaka 1970. Na wakati ule Mwalimu Nyerere aliendeleza viwanda korosho. Haya magara yote, hivi viwanda vyote baadaye vimegeuzwa kuwa magara ya vyama vya ushirika, vilikuwa viwanda, na nitaeleza kwa kina baadaye. Nasema uongo? Si kuna wazee hapa? Si mnajua vilikuwa viwanda vile, baadaye vikageuzwa vimekuwa magara ya vyama vya ushirika ikiwemo MAMCU. Sasa kwenye zao la korosho, kulima unalima mwenyewe, uongo kweli? Kuna siku mtendaji wa kata amekuja kama serikali akashika jembe shambani kwako? Huyu DC ameshawahi kuja? Katibu tawala, OCD, polisi. Unalima mwenyewe, unapanda mwenyewe, salfo unapiga mwenyewe. Ukivuna tu kwanza anaweka mageti njiani, wanataka ushuru. Uongo kweli? Unalipa ushuru wa kwanza, unatoa mzigo shambani, baadaye mzigo wako unakabidhi kwa chama cha msingi. Chama cha msingi kinachukua mzigo wako, wanaanza kunyonya pale. Chama cha msingi kinaanza kufanya nini? Ukipeleka pale tu, ikiingia pale, kila kilo moja kuna gharama inaitwa gharama ya usimamizi na uendeshaji wa vyama vya ushirika. Anakula 100 yako pale. Tayari ulishalipa ushuru getini, lakini na yeye anakula 100 hapa. Kuna kitu kinaitwa mtunza gara, anakula shilingi 37. Kuna kitu kinaitwa ukaguzi, wanakula shilingi 2. Hiyo ni kilo moja ya mkulima. Kuna kitu kinaitwa dhamana ya utunzaji mazao ghalani, shilingi 35. Usafirishaji 50. Gharama ya usimamizi mauzo shilingi 5. Usimamizi mkoani shilingi 2. Usimamizi wilayani, yani kila sehemu wewe wanasimamia shilingi 2. Vifungashio shilingi 20. Maendeleo ya zao shilingi 30. Huo ni upande mmoja. Hiyo imetoka moja kwa moja kwa mkulima. Inakuja ya pili. Sasa hicho ni chama cha msingi kimekukata hapo. Lile zao lako linahamia chama cha ushirika. Yaani nchi kuna upumbavu ambao ukiusikia unachanganyikiwa. Chama cha ushirika nao wananyonya pale. Juu ya chama cha ushirika kuna kitu kinaitwa bodi ya korosho, na yenyewe inanyonya shilingi 25 pale. Yaani wao wako ofisini Mtwara, hawana kazi. Ndio maana wewe mkulima unalima, wewe unayetoa mazao hujawahi kuendesha V8, lakini anayekula shilingi 25 yako anakuja na V8 kwako. Sasa chama cha ushirika nacho kinanyonya. Kule juu wameanzisha cha nne kinaitwa KCJE, kinaitwa Korosho Cooperative, ngoja ili nisikosee, kinaitwa KCJE, Korosho Cooperative Joint Enterprise. Hicho kimeanzishwa hivi karibuni na chenyewe kitakaa pale, kina shilingi kama 30 ambazo kitanyonya kutoka kwa mkulima. Na cha ajabu, aliyekuwa mtendaji mkuu Wa TANUKU, si kuna chama kingine cha ushirika kinaitwa TANUKU, TANEKU, si TANEKU. Mtendaji mkuu wa TANEKU ndio amehama sasa, ameona huku kwenye TANEKU hakuna mteja mzuri, ndio anaenda kuwa aliyekuwa manager wa TANEKU anaenda kuwa sasa mtendaji mkuu wa KCJE. Sasa kule nako kwenye ununuzi, yani kwenye ununuzi sasa pale nimeeleza mkulima amenyonywa moja kwa moja, vyama vya ushirika, si chama. Baadaye anakuja sasa mnunuzi. Mnunuzi ya kwanza kabisa wanakula 16% inaitwa export levy. Sema export levy. Kila kilo wanakula shilingi 500. Shilingi mia ngapi? Naomba simu yangu bana, ili nisije wakasema oh, Heche anatueleza uongo si nini. Kila kilo ya korosho wanakula shilingi 500, inaitwa export levy. Na mnisikilize baadaye mtaelewa ninachotaka kusema. Sasa ngoja simu iendelee kufunguka. Inafunguka taratibu. Wanakula export levy shilingi 500, wanakula sijui gharama ya kuna kitu wanaita bima ya mtunza gara, sijui magunia, sijui nini, wanakula pale karibia nani nyingine 9, kodi nyingine 9. Jumla kuna kitu wanaita buyer price wananyonya pale, export levy wananyonya pale, union and AMCOS, AMCOS ambazo vyama vya ushirika hapa kwa wananchi wanavitaja kwa Kiswahili, ikifika kwenye mnunuzi wanaviweka kwa Kizungu ili wawachanganye msielewe ni nini. Kwa hiyo wanaweka tena union and AMCOS, ni vile vile vyama vya ushirika, hapo wameandika Kizungu. Kwa hiyo tena kwa mnunuzi pale wanachota shilingi 100 union and AMCOS. Kwa jumla huku wamekula 100 na kule 100, na nitaeleza maana yake. Crop cess jumla wananyonya karibia shilingi 1200 kutoka kwa mnunuzi kwa kilo moja. Sasa nikisema shilingi 25, watu wengine wanasema huyu mtu ana roho mbaya tu, shilingi 25 kitu gani? Kwa hiyo unafikiri ni kidogo. Fanya hivi, mwaka jana uzalishaji wa korosho ulikuwa tani 490,000. Sema tani 490,000. Sasa ukiweka kwa namba kwa wakulima tu, kwa zile walizokata shilingi 250 zile za wakulima kabla ya mnunuzi, na zenyewe nitaeleza, wamekata bilioni 123 milioni 480. Bilioni 123 milioni 480. Sasa nikisema bilioni, mamangu, sijui kama mnanielewa. Sikiliza Shehe, unanielewa nikisema bilioni? Yaani bilioni moja ni milioni 1000. Yaani bilioni moja, hesabu shilingi 100 iwe laki, laki iwe milioni, milioni 1, 2, 3, 4, 5 ziwe 10, 10, 20, 30, 100, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 1000. Ndio bilioni moja. Sasa wao kutoka kwa mkulima mwaka jana tu, ile ya direct kwenu, wamekula bilioni 123 milioni 480. Sasa kwenye kila bilioni kuna milioni 1000. Sasa nyiwe wamekula 120 na ngapi? Ziko ngapi? Hiyo ya kwanza. Sasa kuna kitu kinaitwa mjengeko wa bei. Sema mjengeko wa bei. Sukari ikizalishwa kiwandani Kilombero, yule muuzaji ameshachukua faida yake, yani mzalishaji, inakuwa shilingi 1200 au 1300 mathalan. Hapo ameingiza sokoni, yeye anauza kwa ujumla au kwenye mifuko ya simenti. Yaani wazo hili akizalisha mfuko wa simenti, kuna bei anampa msambazaji kwamba mimi nakuuzia, ameshapata faida yake. Sasa pale kiwandani sukari inatoka kwa shilingi 1200 mpaka 300. Hapa mnanunua shilingi ngapi? 3200, si ndio? Inaongezeka shilingi 2000 juu yake. Inatoka wapi hiyo? Rekodi vizuri, usijifiche. Usijifiche, wewe relax, haya ni mambo ya nchi, taeleza vizuri wala usiogope. Hiyo 2000 ya jongezi inatoka wapi? Nani anajua?
Ndio mjengeko wa bei. Kuna kodi ya serikali humo inawekwa pale, kuna nauli inawekwa pale pale. Si mwisho wa siku, mraji wa mwisho unalipa shilingi 3,000 na mia ngapi, unabeba mzigo wote wa kile kitu, ndio mraji wa mwisho wewe. Sisi CHADEMA hatutakubali. Tunao ardhi, tunayo. Nini kinakosekana? Nini kinakosekana? Siasa safi na uongozi bora, na ndio CHADEMA tunachotaka, ili tukomeshe haya matatizo.